Mheshimiwa Simon Songe Sekengile atafuatiwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, Mheshimiwa Aida Joseph Khenani ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi nami nichangie bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ya pekee sana alivyoendelea kushusha fedha kwenye majimbo yetu, lakini pia kuendeleza miradi mingi ya kimkakati ambayo imekuwa na bajeti kubwa, lakini tumeona haijaweza kusimama. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anazofanya katika Wizara ya Fedha pamoja na naibu waziri kwa kazi wanazofanya. Mambo machache ambayo nataka kuchangia leo. Jambo la kwanza, nataka kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuondoa ada kwenye vyuo vya elimu ya kati. Hili jambo limepigiwa kelele muda mrefu sana, lakini leo sasa kwa bajeti hii mmekuja na mwafaka wa wananchi wengi ambao walikuwa wakipiga kelele eneo hili, na tuwapongeze kwa sababu mmekuja na sosi ya kutafuta fedha kwa namna ya pekee ambavyo sasa mnaenda kuyakabili haya ambayo mmeyaleta kwenye bajeti hii. Nimeona eneo ambalo mmekuja nalo katika mwaka huu wa fedha unaofuata kwa ajili ya bajeti ya mwaka unaofuata, mmekuja na kuongeza shilingi 100 kwenye mafuta. Jambo hili ni jambo zuri na tuna imani kabisa kwamba sasa tunaenda kuona matokeo na shilingi 100 itakavyoongezwa kwenye mafuta. Kwa mfano Busega, Mheshimiwa Waziri, tuna barabara inayotoka pale Nyashimo kuelekea Dutwa kwa Mheshimiwa Kundo kule. Tunaomba hii barabara zitengenezwe kupitia fedha hizi ambazo tumeziweka ili wananchi wa jimbo la Busega waone matokeo ya shilingi 100 kwenye mafuta. Na barabara hii ni barabara muhimu sana kwenye uchumi wa wilaya hizi mbili, kwa maana ya wilaya ya Bariadi pamoja na wilaya ya Busega. Lakini jambo moja jingine ambalo nataka kuzungumza, Mheshimiwa Waziri, sijui kama mmeshafanya research ya kutosha kwa nini watu wanakwepa kutoa risiti na kwa nini watu hawadai risiti. Jambo hili ni jambo la kutiliwa maanani sana. Tuendelee kutoa elimu kwa walipa kodi, tuendelee kutoa elimu kwa wafanyabiashara, waendelee kutoa risiti, na hao wananchi ambao wananunua vifaa na wenyewe waendelee kuomba risiti. Lakini hapa nimekuwa nikifikiria, Mheshimiwa Waziri, sijui kama mmeshafanya cost benefit analysis kwamba kiasi kinachopotea kwa kutokutoa risiti, kwa maana ya mwananchi kutokudai risiti, kile kiasi kinachopotea ukilinganisha na kiasi ambacho tunaweza kumpa mtu anapodai risiti kama tokeni kwa yeye kudai risiti. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa najaribu kufikiria mnaweza kuunganisha mfumo wa risiti za EFD mkaunganisha na namba za simu za wananchi, kwa sababu kila mwananchi ana namba ya simu. Anapoenda kununua anataja namba yake ya simu, halafu kuna kuwepo na mfumo TRA, na mwananchi anapokuwa amenunua na kupata risiti, ile risiti anapokuwa ameipata kwa mwezi mzima, mnajua kabisa kwamba namba hii ya simu imepewa risiti kadhaa zenye thamani kadhaa, mnamcredit bonus kwenye simu yake kwa sababu ameomba risiti. Hili jambo linaweza likawa zuri, hili jambo linaweza likawa na tija kwa mwananchi kuomba risiti, kwa sababu mwananchi akiomba risiti ndipo atakuwa amechangia mapato katika nchi yake. Na niwaambie wananchi wa Tanzania, kutokuomba risiti si kwamba wewe ndio unayenufaika, ananufaika yule muuzaji, kwa sababu ile kodi umemwachia, ile kodi anakula yule muuzaji, kwa sababu hata ipeleka TRA kwa sababu hakuikatia risiti. Mnaweza kufanya hata mambo mengine kwamba ile pesa mnaweza mka credit kwenye kadi yake ya bima, mnaweza mka credit kwa mwananchi ambaye hapati mshahara, kwamba anakatwa bima kupitia mshahara wake, mkamcredit kwenye simu yake ikatumika kulipa matibabu yake. Hii itamuongeza mwananchi kujua kwamba ana haki ya kuomba risiti, lakini mwananchi huyu huyu atajua kwamba nikiomba risiti mwisho wa mwezi nitapata credit ya manunuzi ambayo nimefanya. Kwa mfano, mtu amefanya manunuzi ya shilingi milioni 3, mwisho wa mwezi akapata credit ya shilingi 50,000. Anajua kabisa kwamba ninapoomba risiti mwisho wa mwezi nitapata credit kwenye simu yangu ya shilingi 50,000. Ninaamini mapato ambayo tunayapoteza kwa wananchi kutoka kudai risiti ni makubwa kuliko mapato ambayo tutatumia kumpa mwananchi kama bonus kwa yule atakaye kuwa ameomba risiti. Niombe sasa wizara ikae itafakari, ione kama inafaa basi tuwe na mfumo wa makampuni ya simu Mfumo TRA na mfumo wa hizi risiti tunazotoa ili ziweze kuwa na credit kwa mtu anapokuwa amenunua apate credit mwisho wa mwezi ili aone thamani ya kuomba risiti, kwa sababu sasa hivi muda mwingine hawaoni thamani ya kuomba risiti. Ameenda kwa mfanyabiashara anaambiwa hii bidhaa nitakuuzia 900,000, lakini bila risiti nitakuuzia shilingi 870,000. Ana opt kutokuchukua risiti, lakini akijua kwamba mimi nimefanya manunuzi ya kiasi fulani na mwisho wa mwezi nitapata credit kutoka kwenye serikali yangu, naamini kila mwananchi sasa atakuwa na morali ya kuomba risiti. Lakini Mheshimiwa Waziri, nilikuwa nasoma ripoti ya CAG majuzi, nikaona hata serikalini, serikali kuu hawakuomba risiti yenye thamani ya bilioni 15. Mashirika ya umma hawakuomba risiti za EFD milioni 556. Serikali za mitaa bilioni 10.08, jumla bilioni 25. Hawakuomba risiti na ni watumishi wa serikali. Hawa hawatufai, ni wahujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine. Ni lazima sasa tuanze na serikalini na wao wawe sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba wanaomba risiti za EFD ili serikali yetu ipate kodi. Lakini Mheshimiwa Waziri, nimeona kwenye hotuba yako umeeleza sasa, umeongeza wigo wa usajili wa VAT kutoka turnover ya milioni 100 kwa mwaka hadi turnover ya milioni 200. Ni jambo zuri, lakini sidhani kama mmefanya utafiti mzuri mkaona kwamba turnover kuwa ndogo ndio tatizo kubwa. Sidhani. Tatizo kubwa ni wafanyabiashara kukwepa kodi kwa sababu duka A yeye hajasajiliwa VAT, duka B amesajiliwa VAT, mauzo huyu item ile ile anauza shilingi 2000 na kwa sababu hajasajiliwa na VAT anauza 2000. Aliyesajiliwa na VAT inabidi aongeze 18%, atauze 2360. Lazima huyu atauza zaidi kuliko huyu. Nini kinatakiwa kufanyika hapo Mheshimiwa Waziri? Hapa jambo sio kuongeza tu.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa. Mheshimiwa Sekiboko, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Simon ameweka mchango mzuri sana, lakini nimpe taarifa kidogo kwamba kuongeza wigo wa VAT kuna mcomfort mfanyabiashara kutoa risiti ya EFD bila kuogopa kufikia ukomo wa milioni 100 kwa mwaka, jambo ambalo litaongeza mapato zaidi kwa serikali. Nashukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Simon, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea, lakini sidhani kama ni tija sana. Mimi ninachotafuta hapa, natafuta fairness ya wafanyabiashara, kwa sababu turnover ya milioni 180 haina tofauti kubwa na turnover ya 210. Huyu mwenye turnover ya 210 anakuwa amesajiliwa na huyu mwenye turnover ya milioni 190 yeye hajasajiliwa, lakini unakuta wanauza item ile ile. Huyu anauza simu hii hii na huyu anauza simu hii. Huyu lazima auze bei ndogo na huyu lazima auze bei kubwa kwa sababu ana VAT. Hapa kinachotafutwa ni kuwasababisha hawa wafanyabiashara kila mtu ajue kwamba kuna fair kwenye kodi. Mimi nataka kushauri Mheshimiwa Waziri hapa, ili kila mtu awe na fairness katika kulipa, haijalishi turnover ni milioni 50, ili kila mtu sasa ajue kabisa kwamba hapa bei ya simu ni shilingi 200,000 na hapa bei ya simu shilingi 200,000. Hakuna sababu ya kukwepa kutoa risiti kwa sababu wote mnauza bei sawa. Huyu anakwepa kutoa risiti kwa sababu anajua akitoa risiti itabidi aongeze 18% na mteja atamkimbia, ataenda kwa mtu ambaye hajasajiliwa na VAT kwa sababu anajua yeye hata chajiwa ile 18%. Sasa ili kuwa na fairness, Mheshimiwa Mwenyekiti, naishauri wizara itafakari na ifanye upembuzi yakinifu, ikiona inafaa wasajiliwe watu wengi regardless of the turnover, ili watu wengi waone kabisa kwamba there is fair katika biashara na waache kukwepa kodi. Mimi ninachozungumzia hapa ni kuacha kukwepa kodi. Nimeona Mheshimiwa Mwenyekiti umewasha maiki, naomba niunge mkono hoja kwenye bajeti yetu.
Asante sana Mheshimiwa Simon. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina atafuatana na Mheshimiwa Aida Joseph Kenan.